Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkir wa nafu wal intifa wa fawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bibarakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bibarakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Na tunaendelea na somo la nahau, kitabu Al-Ajurumiyya. Mlango wetu ulikuwa ni babu maarifati alamati al-i'rab. Tuko katikati ya mlango, ibara inaanza walinasbi khamsu alamati. Sawa, walinasbi khamsu alamati, ambayo iko katikati ya mlango babu maarifati alamati al-i'rab. Sawa, walinasbi khamsu alamati, ina nasbi alama tano. Walinasbi, kuna kunasibisha, khamsu alamati, alama tano. Alfathatu, ya kwanza ni fataha, walalifu na alifu, walkasratu na kasiri, waliyau wa hadhfu nun na kuondosha nuni. Walinasbi, kuna kunasibisha, khamsu alamati, alama tano. Kitu kitaitwa kimenasibika kwa kupatikana alama tano hizo, iwe ni ismu, iwe ni fili. Kama itanasibika basi kitakachoinasibisha ni alama tano hizo, Ipatikane fataha ambao ndio asili au ndio mwenyewe kiongozi mkuu, kisha wanakuja manaibu ambaye ni alifu, walkasratu, walyau wa hadhfu nun. Kwa tutakwenda ala sabili laf wa nashri almurattab. Kwa tunaendelea kimoja kimoja kwa tafsili sasa, Fa amma alfathatu, ama fataha, fatakunu alamata linasbi, ama fataha itakuwa ni alama ya kunasibisha fi thalathati mawadhi, sehemu tatu. Fa amma alfathatu, ama fataha, fatakunu alamata linasbi, itakuwa ni alama ya kunasibisha fi thalathati mawadhi, sehemu tatu. Fataha ile yenyewe asili, Filismi lmufradi, katika ismu au jina lenye kupwekeka. Filismi lmufradi, katika jina lenye kupwekeka. Naha mfano raaitu Zaida, hapo nimemwona Zedi. Zedi ni mafuul na ni mansubu, sawa. Walfata wa ghulami, sawa. Hiyo alfata na ghulami zimenasibika, japokuwa kwa fataha yenye kukadiriwa, lakini zimenasibika, Wajamu taksir, na vile vile fataha itakuwa ni alama ya kunasibisha katika nini? Jamu taksir, Fi ismi almufradi wa fi jam'i taksir, Naha raaitu rijala wal usara wa ghilmani, sawa. Naha raaitu rijala, nimewaona watu au wanaume, wal usara, na mateka mengi. Usara ni jamu taksiri, mufradi wake ni nini? Al asiru. Wa ghilmani, sawa, vijana wengi, sawa, ni jamu yake hiyo ni jamu taksiri, mufradi wake ni ghilman, sawa, ghulam, mufradi wake ni ghulam. Ghilmani mufradi wake ni ghulamu, Na hauraaitu rijala, kwa arrijala ni mafuuli imenasibika, wal usara ni maatufu wa rijala nao imenasibika, wa ghilmani nao ni maatufu wa rijal imenasibika. Ghilmani mufradi wake ni ghulam, sawa, kijana mmoja, vijana wengi, Tunaendelea vile vile, fataha itakuwa ni alama nasbi, sawa, katika nini? Fil fi'li almudhari, anautupisha wal fi'li almudhari, maana fil fi'li almudhari, katika fi'li mudhari, idha dakhala alaihi nasibun, patakapoingia juu ya fi'li mudhari hicho, fi'li mudhari hiyo, nasibun, chenye kunasibisha.
Idha dakhala, kitakapoingia, alaihi, juu ya fiili mudhari, nasibun, chenye kunasibisha, kisha fiili mudhari hiyo iwe na sifa, walam yattasil bi akhirihi shay'un, sifa hii ipatikane au kaidi hii iwe fiili mudhari hiyo haukuambatana na mwisho wake kitu chochote, ni fiili mudhari ambayo ni safi freshi. Menaelewa? Pameleka walimu? Nahau lan adhriba, sitapiga. Nahau lan adhriba, sitapiga. Walan yakhsha, hataogopa. Sawa. Wairabu lan harufu nafin wa nasbin wastikibali. Lan ni harufu ya kukanusha, sitapiga. Wa nasbi ya kunasibisha, wastikibali ya muda mbele, sitapiga huko mbele. Umeelewa? Adrib fi'lu mudhari mansubun bilan, ni fi'lu mudhari iliyonasibishwa kwa lan, ndio alama ya kunasib, ndio kitu kilichonasibisha. Sawa. Wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Wal fa'ilu maana ni fi'li, dhamiru mustatirun wujuban takdiruhu ana. Walan yakhsha, hataogopa. Lan harufu nafin wa nasbin wastikibali. Lan ni harufu ya kukanusha, wa nasbi na kunasibisha, wastikibali na ya muda ujao, muda wa mbele. Yakhsha fi'lu mudhari'u mansubun bilan wa alamat nasbihi fathatun mukaddaratun, ni fataha yenye kukadiriwa ala alfi almaksur mana min dhuhuri hata adhur, nafikiri maarufu. Walfailu dhamiru mustatirun jawazan takdiruhu huo. Sawa. Hiyo ilikuwa ni yenyewe fataha inagonga sehemu hizo, filismil mufrad, fil jam'i taksir wa fil fi'l mudhari alladhi lam yattasil bi akhirih shay'un. Fataha inakuwa ni alama nasbi sehemu tatu hizo. Sawa. Wanakuja hao manaibu zake sasa. Wa amma alifu na malifu fatakunu alamata linasbi fil asma'il khamsa, na malifu itakuwa ni alama nasbi fil asma'il khamsa, katika majina matano. Sawa. Wa amma alifu, na ama alifu, fatakunu alamatan, itakuwa ni alama linasbi ya kunasibisha fil asma'il khamsa, katika majina matano. Hapo ndo alifu inakaa mahala pa fataha. Twaelewana? Lakini nahau raaitu abaka wa akhaka wama ashbaha dhalika, nimemwona baba yako, wa akhaka, kaka yako, wama ashbaha dhalika, na majina yanayofanana na hayo. Wa irabuhu raaitu filun wa fa'ilun, aba maf'ulun bihi mansubun wa alamat nasbihi al-alifu niyabatan anil fathati li'annahu min al-asma'i al-khamsa. Aba mudaf wal kafu mudafun ilayhi mabniyun ala al-fathi fi mahalli jari. Nafikiri naeleweka. Li'annahu ismu mabniyu la yadhharu fihi irabu. Sawa. Wa amma al-kasratu, tumemaliza hapo. Alifu inakuwa ni alama ya kunasibisha katika majina matano tu. Alifu ndio inafanya kazi ya kunasibisha. Sawa. Wa amma al-kasratu, na ama kasiri, fatakunu alamata linasbi, itakuwa ni alama ya kunasibisha fi jam'i almuannathi salim, katika jamu muannathi salim, jamu ya kike yenye kusalimika. Sawa. Nahau khalaqa Allahu samawati, ameziumba Mwenyezi Mungu mbingu. Sawa. Wa irabu khalaqa fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi. Sawa. Wa lafdhul jalalati yu Allahu, tamko la mtukufu au tamko la utukufu? Tamko la utukufu ndio sawa. Fa'ilun ni fa'il marfun wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Wasamawati maf'ulun bih mansubun wa alamat nasbihi alkasratu, alama ya kunasibishwa kwake hiyo samawati ni kasiri. Kwa nini? Ni jamu muannathi salim, ndio nini? Ndio kaida yetu ya kinahau. Sawa. Niyabatan anil fatati li'annahu jamuul muannathi salim. Kwa tunakuta kwamba kasiri ni alama nasbi katika jamu muannathi salim tu. Twaelewana? Lakini wa amma ya unama ye fatakunu alamata linasbi fi tathniya, ama yeye nayo itakuwa na alama ya kunasibisha katika nini? Tathnia, muthana tu.
Yeye nao ni katika muthana tu, si sehemu nyingine. Sawa. Nahau raaitu zaidain, nimewaona zaidi wawili. Wa irabu raaitu filun wa failu wa zaidaini mafulun bihi mansubun wa alamat nasbihi aliyau, alama kunasbishwa zaidaini ni yeye, lakini yeye yenyewe ina sifa, maana mmesahau jamu nini mudhakari salim, nao pia alama yake ni yeye vile vile, umeelewa? Ya kunasibishwa itakuja huko mbeleni, umeelewa? Kwa hiyo kuna tofauti, atatoa maelezo eh? Wa alamat nasbihi liyau, lakini yeye iliyokuwa na sifa almaftuhu ma kablaha, yeye ambayo ni yenye kutoa fata harufu iliyo kabla yake. Almakusuru ma baadaha, yeye ambayo imetiwa kasiri harufu iliyo baada yake. Zaidai, zaidai, dali inafata hapa ndo almaftuhu ma kablaha, dali iko kabla ya yeye, nafikiri mnaiona. Alafu inayokuja baada ya yeye ni nuni, sawa. Niyabatan anil fatati liannahu muthanna wa nunu iwadhun ani tanwini fil ismi lmufradi, sawa. Vile vile yeye ni alama ya nasbi katika jamu. Jamu gani? Jamu mudhakari salim, jamu ya kiume yenye kusalimika. Na hauraaitu zaidina, nimewaona kina zaidi wengi. Wa irabu raaitu filun wa failu azaidina mafulun bihi mansub wa alamat nasbihi alyau, lakini yenye ina sifa almaksuru ma kablaha almaftuhu ma baadaha. Zaidi zaidi, mwona dali ina kasiri pale, sawa. Alafu ndio inakuja ye he niyabatan lilfatati liannahu jamu mudhakari salim, sawa. Wanunu iwadhun ani tanwini fil ismi almufradi. Tunakuja alama ya mwisho ya nasbi. Alama ya mwisho ya nasbi ni hadhfu nun eh? Wama hadhfu nun, na ama kuondosha nuni, fayakunu alamata linasbi, kutakuwa ni alama ya kunasibisha fil af'ali lkhamsa, katika mafiili matano. Wa ama hadhfu nun, na ama kuondosha nuni, fatakunu alamata linasbi, kutakuwa ni alama ya kunasibisha fil af'ali lkhamsa, katika majina matano. Fiili tano zenyewe ambazo allati rafuha, fiili ambazo kurufaika kwake fiili hizo bithabati nuni, ni kwa kuthibiti nuni eh? Allati, fiili ambazo rafuha, kurufaika kwake bithabati nuni, ni kwa kuthibiti nuni. Tuelewana lakini eh? Na hau mfano lan yafala walan tafala walan yafalu walan tafalu walan tafali, hautafanya wewe mwanamke mmoja eh? Pameleka paka hapo eh? Hapa amemaliza alama za nasbi, nafikiri zimeeleka walimu eh? Alama ya nasbi ya kwanza ni fataha, alafu inakuja kina ye kina alifu, manaelewa lakini eh? Na kasiri mwenyewe sawa jamani eh? Kwa hiyo tunaanza alama nyingine ambazo ni alama za jari sasa eh? Walilkhafdhi thalathu alamati, walilkhafdhi ina jari thalathu alamatin, alama tatu. Alkasratu waliyau walfatahatu, ni kasiri ambayo ndiyo mwenyewe asili ndiyo mudiri, kisha waliyau, kisha ni yeye, walfatahatu, kisha inakuja fataha, ni manaibu hao eh? Alama ni tatu, mwenyewe kasiri, alafu wanakuja manaibu mudiri wawili sawa. Wa amal kasratu, na ama kasiri, fatakunu alamata lilkhafdhi, itakuwa ni alama jari fi thalathati mawadhi, sehemu tatu. Filismi lmufradi lmunswarifi katika jina moja lenye kupwekeka lenye kuswarifika. Filismi lmufradi, katika jina lenye kupwekeka, lakini sharti almunswarifi, lenye kuswarifika. Nini maana ya kuswarifika? Ni kule kuingiwa na nini? Na tanwini. Sawa jamani eh? Almunswarifi, lenye kuswarifika. Maana ya kuswarifika nini? Kuingiwa na tanwini. Twaelewana? Lakini nahau marartu bizaidin, nimempitia Zedi, walfata walkadhi wahulami. Sawa, tumeelewana. Lakini sehemu nyingine ambayo kasiri itakuwa ni alama ya nini?
Ni alama ya khafdhi, ni katika jamu taksir, ni katika jamu taksir, lakini nini? Almunswarifi, jamu taksiri yenye kuswarifika. Na haumarartu birijali, nimewapitia wanaume wengi. Sawa. Wal usara na mateka mengi. Sawa. Wal ghawani, meelewa, na wanawake wale wazuri. Ghawani, meelewa, hii mufradi wake ni ghania, kama mwakumbuka kule. Ghania, mwanamke mzuri mwenye kujikwasia, mwenye kujitosheleza kwa uzuri wake pasi na kuhitaji mapambo. Huyu havai vipuli, havai cheni ya dhahabu, lakini ni mzuri na anatosha. Umeelewa? Ndio ghania, ghawani ni jamu yake. Taelewana lakini eh? Wa ghilmani, na vijana wengi au watumwa wengi eh? Na vile vile kasiri itakuwa ni alama ya khafdhi katika nini? Jamul muannathi salim. Sawa, jamu ya kike yenye kusalimika eh? Twaelewana lakini. Naha umaratu bil muslimati, nimewapitia wanawake wengi. Wa muslimati, na wanawake wa Kiislamu wengi wangu, lakini hiyo ye ya mutakallimi. Sawa, tumeelewana lakini. Tunakuja wale manaibu mudiri wawili. Wa amma liyau fatakunu alamatan lilkhafdhi, na ama ye itakuwa ni alama ajari fi thalathati mawadhi, sehemu tatu. Wa amma liyau, na ama ye fatakunu alamatan lilkhafdhi, itakuwa ni alama ajari fi thalathati mawadhi, sehemu tatu. Fil asma'il khamsa, katika majina matano. Naha umaratu bi abika wa akhika wa hamiki wa fika wa dhi mali. Majina matano hayo: abika, baba yako; akhika, kaka yako; hamiki, shemeji yako. Huyu ni ndugu ya mume, shemegi ndugu ya mume, kwa shemeji wa mke, sio shemeji wa mume, sawa. Wafika, na mdomo wako; wadhi mali, na mwenye mali, dhibi maana swahibi eh? Vile vile itakuwa kasiri ni ye, vile vile ye itakuwa ni alama ya kasiri, alama ya khafdhi fi tathniya, katika muthana. Na vile vile ye itakuwa ni alama khafdhi fi tathniya, katika muthana. Na haumaratu bizaidaini, bizaidaini eh? Wal jamwi, na vile vile ye itakuwa ni alama khafdhi katika jamu mudhakari salim. Nahau maratu bizaidina. Tuko pamoja? Alama ya mwisho ya khafdhi, meelewa, ni fataha. Wa amma alfatahatu, na ama fataha, fatakunu alamata lilkhafdhi, itakuwa ni alama jari filismi alladhi la yanswarifu. Mwanzo tumeanza ismu ya munswarifi, hapa ni ismu la yanswarifu, sawa. Ismu yenye kuswarifika inajulika kwa kasiri wazi wazi. Ismu ambayo haiswarifiki inajulika kwa nini? Kwa fataha. Twaelewana? Lakini wa amma alfatahatu, na ama fataha, fatakunu alamata lilkhafdhi, itakuwa ni alama jari, sawa, filismi alladhi la yanswarifu, katika jina ambalo haliswarifiki. Na haumaratu bi Ahmada, kutoswarifika tumesema ni kule kutoingiwa na tanwini, sawa. Na zenye kutoswarifika zina ila, umeelewa? Kuna lazima jina liwe na ila mbili, au kuna zile ila mbili ambazo ila moja inasimama mahali pa ila mbili eh? Marartu bi Ahmada wa Ibrahim, nimempitia Ahmad na Ibrahim eh? Ibrahimu ni alam wal ujma, sawa. Wa irabuhu marartu fi'lun wa fa'ilu bi Ahmada jarun wa majrur wa alamatu jarrihi alfatha. Mahalu shahidi ni hapo, fataha ndiyo alama ya kujurika kwake. Niabatan anil kasrati, hali ya kumkalia naibu mudiri wake anaitwa kasiri, sawa. Sababu lianahu ismu la yanswarifu, kwa kwamba ni jina lisiloswarifika. Walmaniu lahu minaswarfi, na chenye kulizuia jina hili kutoswarifika, alalamia wa waznul fi'l ahmada, kama vile akrama au abada, waznul fi'l, sawa. Wa Ibrahim, na Ibrahim matufun ala Ahmad, wal matufu ala almajrur, kilichoungwa juu ya kilichojurishwa nacho ni majrurun, sawa. Wa alamatu jarrihi alfathatu niyabatan anil kasrati li'annahu ismu la yansarifu walmaniu lahu min asarfi alalamia wal ujma. Tumeelewana? Ukumbuke mlango wetu ni babu maarifati alamati al-i'rab. Kwa miongoni mwa i'rabu na jazmi, nayo kujazimisha. Acha tuimalize eh? Walil jazmi alamatan, Na kuna kujazimisha au kujazimika alama mbili, asukun wa hadhfu, kuna kutia sekina na kuondosha. Fa ama sukun ambayo ndio asili, fatakunu alamata liljazmi, na ama sekna itakuwa ni alama ya kujazimisha fil fi'li almudhari sahihi alakhir, katika fi'li mudhari iliyo sahihi iliyo salama mwisho. Nahau lam yadrib zaidun, sawa. Wa ama sukun, na ama sekna, fayakunu alamata liljazmi, itakuwa au kutakuwa ni alama ya kujazimisha fil fi'li almudhari, katika fi'li mudhari aswahihi alakhir, sawa, iliyo sahihi mwisho. Nahau lam yadrib zaidun, mfano hakupiga Zaidi. Wa ama alhadhf na ama kuondosha, fayakunu alamata liljazmi, nako kutakuwa ni alama ya jazmi fil fi'li almudhari, lakini almutal akhir, fi'li mudhari ambayo ina ila mwisho, ina harfu ya ila mwisho, kujazimika kwake ni kufanyaje? Ni kuondosha huo mwisho, hiyo harufu ya ila uiondoshe huko mwisho, sawa. Na haulam yaghsha walam yadu, ilikuwa ni yaghsha, kuna alifu huko ikaondoshwa. Walam yadu ilikuwa ni daa yadu, walam yarimi ilikuwa ni rama yarimi, sawa. Vile vile kutakuwa kuondosha ni alama ya jazmi fil af'ali lati, katika yale mafili yetu matano ambayo rafuha bithabati nun, kurufaika kwake kwa kuthibiti nuni, na kwa kule unaichomoa ile nuni ndio imejazimika. Wa fil af'al, na vile vile kuondosha kutakuwa ni alama ya jazmi katika mafili allati ambayo rafuha kurufaika kwake bithabati nuni, ni kwa kuthibiti nuni. Na hau lam yafuala walam tafuala walam yafalu. Lam yafuala, hawakufanya wawili. Walam tafuala, hamkufanya wawili. Walam tafualu, hamkufanya wengi. Walam yafalu, hawakufanya wengi. Sawa. Walam tafuali, hukufanya wewe mwanamke mmoja. Pameeleweka paka hapo eh? Hii fasulu inayokuja ni vichwa vya habari tu, tuisome ili kesho tuanze hii fasulu ndefu, sawa. Faslun almurabatu kismani, majina yenye kuiribiwa ni mafungu mawili, vitu vyenye kuiribiwa, maana mafili pia yamo katika murabu, fi'il mudhari ni murabu, sawa. Almurabatu kisman, venye kuiribiwa ni mafungu mawili. Almurabatu kisman, venye kuiribiwa ni mafungu mawili. Usiseme maismu, sema venye kuiribiwa, iingie ismu na fi'il eh? Itakuwa qismu yurabu bila harakati, fungu moja huiribiwa kwa haraka, wa qismu yurabu bil huruf, na fungu jingine huiribiwa kwa herufi eh? Faladhi yurabu bil harakati arba'atu anwai, lile fungu ambalo linairibiwa kwa haraka ni namna nne. Ya kwanza alismul mufrad, ismu mufrad, wa jamu taksir, wa jamu almuannathi salim, wal fi'lu almudhari alladhi lam yattasil bi akhirihi shay'un. Sawa. Hili fungu hili lote lairibiwa kwa nini? Kwa haraka, kama ulivyoona kina fataha, kina kasiri, kina nini, sawa. Wa kulluha, na vyote hivi tulivyovitaja, turufau bildhamma, urufaishwa kwa dhuma, watunsabu bilfatha, unasibishwa kwa fataha, watuhfadhu bilkasirati, na ujurishwa kwa kasiri. Sawa walimu. Watujizamu bisukuni, na ujazimishwa kwa sekna. Pameleka. Lakini sasa ili uelewe kuna vitu vinatoka. Waharaja an dhalika, vimetoka kuepukana na hukumu hizo za kuiribiwa kwa herufi, twaelewana. Lakini waharaja an dhalika, imetoka kuepukana na hukumu hizi zilizotajwa hapo nyuma, imetoka thalathatu ashia, vitu vitatu vimetoka. Ya kwanza ni jamu muannathi salim. Jamu muannathi salim hunasibishwa lakini kwa kasiri, sio fataha. Maanaelewa. Lakini jamu muannathi salim yunsabu bil kasrati, hunasibishwa kwa kasiri. Walismu alladhi la yanswarifu, na jina ambalo haliswarifiki, yukhfadhu, hujurishwa lakini bil fatha. Na si tumezoea hapa nyuma ni kujurishwa kwa kasiri, lakini lajurishwa bil fatha kama tulivyosoma kule nyuma, sawa. Wal fi'lu mudhari mutalu al-akhir, na fi'l mudhari yenye ila mwisho, tujuzamu bihadhfi akhirihi, hujazimishwa kwa kuondosha mwisho wake eh? Twaelewana.
Hili ndio fungu la kwanza lenye kuiribiwa kwa haraka. Alafu akataja hivyo ambao vinatoka katika hukumu hizo, eh? Twaelewana? Lakini so kwamba hurufaishwa kwa dhuma, unasibishwa kwa fataha, hujurishwa kwa kasiri. Aa, eza ikajurishwa lakini si kwa kasiri. Twaelewana? Lakini kama ulivyoona jamu muanathi salim yajurishwa lakini kwa fataha. Kama ulivyoona ismu la yanswarifu yajurishwa lakini kwa fataha, yanasibishwa, si ndio? Ujurishwa, umeelewa? Lakini kwa fataha. Tumeelewana lakini eh? Haya. Waladhi yurabu bil huruf, na lile fungu ambalo huiribiwa kwa herufi, huaribiwa, tuiribiwa nkule kutiwa irabu. Arbatu anwai, ni vitu vinne, ni namna nne. Atathniyatu ni muthana, sawa, wajamu mudhakari salim, na jamu mudhakari salim, wal asmaul khamsa, na majina matano, wal af'alul khamsa, na mafiili matano. Waladhi yurabu bil huruf, na vile ambavyo huiribiwa kwa herufi, arbatu anwai, ni nawi, ni namna nne. Atathnia kwanza muthana, wajamu mudhakari salim, wal asmaul khamsa, wal af'alul khamsa. Ni zipi af'alul khamsa? Fiili tano. Waiya yafualani, wamefanya watu wawili, wamefanya au wanafanya, wanafanya nzuri ndio fiili mudhari, wanafanya watu wawili. Watafualani, mnafanya watu wawili. Wayafualuna, maelezo vizuri, wanafanya ambao hawapo wengi. Watafualuna, nyinyi wengi mnafanya. Watafualina, wewe mwanamke mmoja unafanya, sawa. Fa ama tathnia, ama muthana, faturfa'u bil alifi wa tunsabu wa tukhfadhu bil ya'i. Ama muthana hurufaishwa kwa alifu, unasibishwa na ujurishwa kwa ye, nafikiri ni maarufu eh? Wa majamul mudhakari salim fayurfa'u bil wawi, jamu mudhakari salim hurufaishwa kwa wau, sawa. Azaiduna wayunsabu wa yukhfadhu bil ya'i, marartu bizaidina, sawa. Wa amal asmaul khamsa, ama majina matano, faturfa'u bil wawi wa tunsabu bil alfi, jaa abuka wa raaitu abaka, wa tukhfadhu bil ya'i, marartu bi abika, sawa. Wa amal af'alul khamsa, ama fiili tano tulizozitaja hapo nyuma, faturfa'u binun wa tunsabu wa tujzamu bihadhfiha, hurufaishwa bithabati nun na hujazimishwa melo mzuri bihadhfiha, kwa kuiondosha nuni. Nafikiri ni maarufu eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kujua na kuweza kuwafahamisha wenzetu na kuyatumia. Wabillahi tawfik, wallahu ala bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.